Na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapenzi wa watazamaji, siku ya leo tutazungumzia kuhusu neema. Kabla sijazungumzia kuhusu neema, nitatoa mfano mdogo tu au hadithi fupi ambayo itatuonyesha kwamba nini umuhimu wa neema katika maisha yetu. Kulikuwa kuna mtu mmoja alifariki. Alipofariki akaonyeshwa sehemu tatu. Alionyeshwa toharani, alionyeshwa jehanamu, akaonyeshwa na mbinguni. Alikuwa anamuonyesha alikuwa ni Petro. Sasa sehemu alipenda ni jehanamu. Siku ya kwanza alipokwenda, shetani alimchukua akampa sehemu nzuri, akampa chakula kizuri, akampa mambo mazuri. Jamaa akafurahi sana, akarudi tena. Siku ya pili tena jamaa akaenda. Alipokwenda akampa mambo mazuri na nini na nini na nini, kila kitu kizuri na mambo mazuri yanayomfurahisha. Sasa mara ya tatu alipotaka kurudi, Petro akamwambia, bwana, hii mara tatu ukienda haurudi tena. Sasa unachagua utaenda jehanamu, utaenda mbinguni, utaenda toharani. Jamaa akasema, mimi jehanamu nimepapenda sana kwa sababu nikienda kule nakaribishwa vizuri, nafanya nini? Akamwambia, lakini ujue kwamba ukienda kule haurudi. Akasema sawa. Jamaa akaenda. Alipokwenda mara ya tatu, shetani akampeleka sehemu mbaya sana. Hiyo sehemu mbaya sana. Na ilikuwa ina mateso, ina joto, ina nini, anapigwa. Wakati ile sehemu ya mwanzo alikuwa anafurahiwa, anashangiliwa, lakini mara tatu akakuta mazingira ni tofauti kabisa na yale mazingira ya kwanza. Mazingira ya tatu yalikuwa ni mazingira ya kutisha, mazingira ya kuogopesha, mazingira ya kupigwa, mazingira ya nini. Jamaa akajisikia vibaya, akasema bana, mimi naomba nirudi nilikotoka. Shetani akamwambia huwezi kurudi kwa sababu hii ni nafasi yako ya tatu. Akamwambia mbona mwanzoni uliponipeleka ulinifurahia, uliniheshimu, ulifanya nini? Akamwambia ndio, mwanzoni nilikufanya vile kwa sababu wewe ulikuwa ni mtalii. Kwa sababu ulikuwa ni mtalii nilikufanyia vizuri, lakini sasa hivi wewe umeshakuwa mkazi wa jehanamu. Kwa hiyo umeshakuwa mkazi, haya ndio maisha yetu. Pale mwanzoni ilikuwa ni appetizer tu, ilikuwa nakufurahisha tu, lakini uhalisia wa maisha ndio huu. Kwa hiyo jamaa akaendelea kuteseka maisha. Sasa katika mfano huu tunajifunza kwamba katika maisha yetu ya kibinadamu mara nyingi tunadanganywa na shetani kwa mambo mazuri. Wanasema kwamba nia njema, nia mbaya, njia ya upotevuni imejaa nia njema. Ina maana shetani anatuletea mambo mazuri kama nia njema ya kwenda jehanamu bila sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo lazima tuwe na utambuzi wa kuelewa kwamba tunakwenda wapi. Lakini Mama Kanisa ametufundisha kwamba ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu lazima tuwe tuna neema. Sasa nitazungumzia neema ni kitu gani? Neema ni gratia, ni neno la Kilatini gratia. Gratia maana yake ni favor au maana yake ni upendo au ni zawadi. Sasa neema ni zawadi ambayo tunapewa kwa Mungu ambayo inatusaidia sisi kutenda matendo mema. Neema hii inatusaidia sisi kuacha dhambi. Neema hii inatutakasa na kuponya roho zetu. Na Kanisa Katoliki limeweka neema, limegawanya neema katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa habitual grace au neema ya utakaso au sanctifying grace kwa Kiingereza wanasema. Neema hii ya utakaso ni neema gani? Neema hii ya utakaso tunaipata katika sakramenti. Kwa mfano katika sakramenti ya ubatizo tunapata neema ya utakaso. Neema hii inatutakasa na dhambi, hasa dhambi ya asili, kwa sababu mtu anapobatizwa anasafishwa dhambi yake kutoka dhambi ya asili na anakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapata neema ya utakaso katika sakramenti ya ubatizo. Vile vile hata katika sakramenti ya kipaimara tunapata neema ya utakaso. Sasa neema ya utakaso ni neema ambayo inatufanya tunapatana na Mungu, tunakuwa karibu na Mungu. Sasa hii ni neema aina ya kwanza. La pili, tuna neema inaitwa actual grace. Actual grace ni neema ya msaada. Neema ya msaada ni neema gani? Neema ya msaada ni neema ambayo inatusaidia sisi kutenda matendo mema. Ni kama wanasema divine emotion, yani ni msukumo wa kiroho ambao unatufanya tufanye matendo mema. Neema hii ya msaada tunaipata kwa nguvu ya Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa anaenda kanisani. Anapokwenda kanisani anamuomba Mungu amsaidie, au anapopata jambo gumu anaomba Mungu amsaidie, au mtu anasema nataka kusali. Kwa hiyo ule msukumo wa kusema nataka kusali kwa kutaka tendo jema ni kwa sababu ya neema ya msaada. Neema ya tatu inaitwa charismatic gift. Charismatic gift ni neema ya huduma. Neema hii ya huduma ni kama vile uponyaji, kama vile kuhubiri na kama vile counseling au unaweza kusema ushauri. Hii ni neema ambayo Mungu anampa mtu kwa ajili ya huduma fulani au jambo fulani. Inaitwa neema ya msaada. Na ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu lazima tuwe na neema, kama anavyotuambia Mtume Paulo. Mtume Paulo anatuambia katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2, Waefeso sura ya 2 mstari Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anasema kwamba Mmeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo yenu. Kwa hiyo mtu asijisifu kwa matendo mema, ajue kwamba Paulo anatuambia kwamba tumeokolewa kwa neema. Ina maana sisi hatuwezi kufanya jambo jema bila neema ya Mungu. Kwa hiyo mtu hana sababu ya kujisifu kwa wema alionao au kwa utakatifu alionao, kwa sababu ni neema au kipaji au zawadi aliyopewa kwa Mungu. Lakini vile vile Paulo anatuambia katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, anasema kwamba mimi nitajisifia udhaifu wangu. Anasema katika udhaifu wake Mungu alimpa mjumbe wa shetani kama mwiba katika moyo wake, katika mwili wake kwa unamchoma. Akasema Mungu naomba uniondoshee, lakini Mungu akasema neema yangu inatosha. Kwa hiyo anasema ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu, kwa sababu neema ya Mungu inakuwa katika mioyo yetu. Sasa hapa vile vile katika kanisa tuna bahati kwa sababu tumepewa Mama Maria. Mama Maria katika litania ya Mama Maria anasema chombo cha neema. Malaika alivyompasha habari Maria, Malaika Gabriel alimwambia salamu Maria, umejaa neema. Ni chombo cha Mungu ambacho kimejaa neema. Maria amejaa neema. Ni chombo cha neema. Kwa hiyo Maria ni mama yetu ambaye anatuombea neema. Maria hatupi neema, ila anatuombea neema. Anatuombea neema kwa sababu gani? Anatuombea neema kwa sababu tukiangalia kitabu cha Mwanzo kwamba sura ya 3 pale binadamu alikosa, alivyokosa uhusiano wake na Mungu ulivunjika. Kwa hiyo ilibidi binadamu apatanishwe kwa nani? Kwa damu ya Kristo, kwa kifo cha Kristo msalabani. Na Yesu alituwekea neema katika sakramenti kwa njia ya upatanisho. Kwa hiyo Adamu ni mfano wa kuanguka kwa dhambi, lakini Yesu ni Adamu mpya ambaye ametuletea wokovu kwa njia ya neema. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hizi sehemu tatu neema inatusaidia sisi kuwa watoto wa Mungu, inatusaidia sisi kushinda madhaifu yetu, inatusaidia sisi kwenda kwa Mungu. Neema ina mambo mengi ambayo inaweza kutusaidia. Labda nitataja mambo matatu kwa ufupi. Jambo la kwanza, neema inatutakasa. Kwa mfano, tunapokwenda katika sakramenti ya kitubio. Katika sakramenti ya kitubio tunapata neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni muhimu sana kwa sababu neema ya utakaso inatuunganisha na Mungu. Na ili mtu afike kwa Mungu lazima awe na neema ya utakaso. Ina maana lazima unapotubu dhambi Mungu anakutakasa na anakupa neema, anakurudisha kwake. Kwa hiyo neema ya utakaso katika maisha yetu ni ya muhimu sana. Na vile vile neema inatusaidia kuona dhambi. Kama hauna neema huwezi kuona dhambi, kwa sababu neema ya Mungu, hata Paulo anatuambia kwamba mtu hawezi kusema Yesu Kristo ni Bwana kama ana neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tuweze kumkiri Yesu kama Bwana wa maisha yetu, kama Mwokozi wetu, lazima tuwe na neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neema ya Roho Mtakatifu inatufungua macho, na neema ni mwanga katika maisha yetu. Kitu cha tatu unaweza tukasema neema inatupeleka mbinguni. Hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuna neema ya Kristo. Lazima tuwe na neema ya utakaso kama nilivyosema. Neema hii ni nguvu ya Mungu ambayo inatuwezesha sisi kutoka katika udhaifu wa kibinadamu na kwenda katika njia ya kimungu. Kwa hiyo siku ya leo vile vile tunaweza tukamwomba Mungu katika sala zetu atupe neema. Na kuna njia tatu ambazo zinatusaidia kupata neema. Njia hizo ni zipi? Njia ya kwanza, neema tunapata kwa Mungu moja kwa moja. Lakini njia ya pili, neema tunapata katika sakramenti. Sakramenti zinatuletea neema. Kama anavyosema Mtakatifu Thomas, Mtakatifu Agustino anasema sakramenti za Agano Jipya ni sakramenti za wokovu na ni sakramenti ambazo zinatuletea neema. Kwa mfano, sakramenti kama nilivyosema, sakramenti ya Ekaristi. Katika sakramenti ya Ekaristi tunapata neema ya utakaso, lakini vile vile katika sakramenti ya Ekaristi tunapata uzima wa milele. Maana yake katika kitabu Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 64 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo neema hizi tunazipata katika sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo tunapokwenda katika sakramenti ya Ekaristi tunapata neema ya uzima. Neema ya uzima ambayo Yesu anatuambia kwamba licha ya uzima wa kiroho, lakini atafufua na miili yetu katika hali ya utukufu. Na neema hizi tunazipata katika njia ya sala. Kwa mfano katika Rozari Takatifu. Unaposali Rozari, Mama Maria alituahidi katika kuna ahadi 15 ambazo alimpatia Mtakatifu Dominic. Mtakatifu Dominic katika maisha yake katika karne ya 15 alikuwa anapambana na waasi wa kanisa ambao walikuwa wanaitwa Albigensians. Hawa walikuwa wanasema kwamba kila kitu cha mwili ni kibaya na kitu cha roho ndio kizuri. Lakini na vile vile walikuwa wanakana umungu wa Kristo kwa sababu Kristo alichukua ubinadamu. Kwa hiyo akasema kitu chochote chenye umwili na chenye ubinadamu sicho cha kiroho. Kwa hiyo walikuwa wanapinga umungu wa Kristo. Sasa watu hawa, Mtakatifu Benedict alipata shida sana. Sorry, Mtakatifu Dominic. Kwa hiyo akaenda polini kusali. Alipoenda kusali, Bikira Maria alimtokea akamwampa rozari, akamwambia rozari ni sala ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ili uweze kushinda vishawishi, uweze kuwashinda waasi, itabidi usali rozari. Kwa hiyo akampa rozari katika kusali. Kwa hiyo na sisi rozari ni sala ambayo inatuletea neema. Kwa sababu tunaposali rozari Mungu anatupa neema. Rozari nimesema kwamba ni sala ya Utatu Mtakatifu ambayo Mama Maria alimpatia Mtakatifu Dominic. Kwa hiyo unaposali rozari unapata neema nyingi. Mungu anatupa neema nyingi. Anatupa neema kupitia Mama Maria, na Mungu ndiye alipopenda, ni mpango wa Mungu, huwezi ukaupinga, kwa sababu Mungu Alipokuja duniani aliona njia ya kupitia, alipitia kwa Mama Maria. Na vile vile sasa hivi Mungu anatuletea neema kupitia kwa Mama Bikira Maria. Mama Maria hatupi neema, lakini neema zinapita kwake. Maana yake yeye ni mama ambaye tulikabidhiwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo hata katika harusi ya Kana tunaona Mama Maria anawasaidia watu katika shida zao. Anawaambia Yesu kwamba watu hawana divai. Maana yake ni kwamba sio tunapozungumzia divai ni mahitaji yetu ya kila siku. Kila mtu ana mahitaji, lakini sisi mahitaji yetu makubwa ni neema. Kwa hiyo siku ya leo tuombe kwa kutumia rozari ili tuweze kufanikiwa. Tunaposali rozari tunapata neema nyingi na tunaweza kufanikiwa. Na jambo la tatu ambalo linaweza kutusaidia kupata neema ni matendo mema. Unapotenda matendo mema kuwasaidia. Maana yake katika Injili ya Mathayo anasema kwamba nilipokuwa na njaa ulinisaidia. Kwa hiyo unapomsaidia mtu unapata neema. Na Paulo ameenda zaidi, anasema kwamba kitu kikubwa katika mambo yote katika maisha yetu ni upendo. Unapokuwa na upendo, na upendo unakuwa na nguvu unapofanya kwa mtu mwingine. Huwezi kuwa na upendo alafu upendo umekaa nao. Upendo lazima utransform kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ili uwe na neema ya upendo ni lazima umuombe Yesu, kwa sababu Yesu ndio kiini cha neema zote. Neema zote asili yake inatoka kwa Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo ametuachia neema hizi katika sakramenti zake takatifu. Kwa hiyo twende katika sakramenti zake takatifu kama sakramenti ya kitubio, Ekaristi na sakramenti zingine zote zinatupata neema. Lakini vivyo tusisahau kusali na vivyo tusisahau kumwomba Mungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo niwatakie siku njema, na msisahau kwamba Mama Maria ni chombo cha neema. Kwa hiyo tumuombe kwa Mungu atuombee tuweze kupata neema ili tuweze kufanikiwa. Niwatakie siku njema. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.